Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kuhusiana na usajili wa dirisha dogo, ambapo tumeweza kushuhudia tarehe 16 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2021 kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF waliweza kutangaza kufungua rasmi dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hili tunaona litadumu kwa takribani mwezi mmoja, na tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 dirisha hili dogo litakwenda kufungwa. Ifahamike ndani ya klabu ya soka ya Simba kupitia kwa kocha mkuu Pablo Franco Martini tayari ameshaka na wachezaji wote wale ambao walikuwa wamesajiliwa na kocha Didier Gomes Da Rosa, na sasa kocha Pablo Franco Martini tayari amekabidhi listi ama orodha ya wachezaji sita ambao watakwenda kukatwa ama watakwenda kuondolewa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, wakiwa wachezaji wazawa na wengine ni wachezaji wa kigeni. Hii ni kutokana na kushindwa kupata nafasi, wengine kutokana kushindwa kuonyesha viwango sahihi, kwa vile Simba waliowasajili walitarajia kwamba watapata kitu fulani kutoka kwa wachezaji wao. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Pablo Franco Martin tayari ameona wachezaji wao hawamridhishi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ametangaza rasmi kwamba wachezaji hao wataondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kupitia kwa vyombo ama vyanzo vingi vya habari siku ya leo vimeweza kuripoti wachezaji sita ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba watakwenda kuondoka katika dirisha hili dogo la usajili. Tukienda kuanzia kwa wachezaji wa kizao ambao wataondoka katika kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni Jeremia Kisubi. Jeremia Kisubi ni golikipa ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa na alisajiliwa kwa malengo ya kucheza ligi kuu, kombe la Azam Federation Cup, lakini kuwepo kwa magolikipa wengine kama Ali Salim, Beno Kakolanya na Aishi Salum Manula imekuwa ngumu kwa Jeremia Kisubi kupata nafasi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na tayari ameuandikia uongozi wa Simba barua kwamba anataka atolewe kwa mkopo katika klabu yake ya zamani ya Tanzania Prisons, na Tanzania Prisons wameonyesha nia ya kumchukua Jeremia Kisubi. Kwa hiyo Jeremia Kisubi ni mchezaji wa kwanza mzao ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Tukiachia Jeremia Kisubi, mchezaji wa pili ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba akiwa ni mzawa, huyu si mwingine ni Abdul Swamadi. Abdul Swamadi ni kiungo mkabaji ambaye alisajiliwa ndani ya kikosi cha Simba akitokea katika klabu ya soka ya Kagera Sugar iliyopo mkoani Kagera, lakini ameshindwa kutamba kwa sababu ukiangalia katika safu ya viungo ya Simba kuna Mzamiru Yassin, kuna Mkude, kuna Sadio Kanouté, kuna sometimes Rasto Edward Nyoni. Kwa hiyo kwa upande wa Abdul Swamadi ifahamike kwa sasa ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na mpaka sasa tunapoongea Simba wamecheza idadi nyingi za mechi, lakini Abdul Swamad hajapata nafasi yoyote ile. Kwa hiyo hii ni moja hapo ya mlango wa kwaheri kwa mchezaji huyu Abdul Swamad. Ukiachana na Abdul Swamad, mchezaji wa kigeni ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni mchezaji wa kwanza, huyu si mwingine ni Duncan Nyoni. Duncan Nyoni Monster alisajiliwa akitokea katika nchi ya Malawi, na kwa upande mwingine Duncan Nyoni ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ambacho Simba walikuwa wakikizania, lakini kwa upande mwingine Simba wanamuuza Duncan Nyoni kwa sababu ukiangalia cha kwanza Simba wamefikisha idadi ya wachezaji wa kigeni 13. Kwa hiyo wanataka wamtoe Duncan Nyoni ili wale wachezaji ambao waliweza kuwatabiria kuwasajili waweze kusajiliwa wa kigeni, kwa sababu kwa sasa Simba kuna wachezaji ambao wanahusishwa kuwasajili, na tutakwenda kuambia listi ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba. Ukiachana Duncan Nyoni, mchezaji mwingine ni Pape Ousmane Sakho. Hakika Pape Ousmane Sakho ni mmoja wa wachezaji ambao ni mashuhuri sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, lakini kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu Simba wanamuuza kwa sababu wamepata ofa kubwa kutoka kwa moja ya klabu kubwa hapa barani Afrika. Kwa hiyo watakwenda kumuuza Pape Ousmane Sakho ili nafasi yake asajiliwe mchezaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Clatous Chama kutokea katika nchi ya Zambia ambaye kwa sasa anacheza RS Berkane. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili, na kocha mwenyewe Pablo Franco Martini ameweza kuliweka jina lake katika orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na mchezaji wa mwisho ambaye Atakwenda kuondoka katika usajili huu wa dirisha dogo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Pascal Serge Wawa. Pascal Serge Wawa ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya beki wa katikati, lakini ukiangalia umri wake ni mchezaji ambaye ana umri mkubwa, ana umri wa miaka 37. Kwa hiyo Simba kwa sasa wameweza kumpa mkono wa kwaheri beki huyu kitasa mwenye uwezo mkubwa wa kupiga long ball, mipira ambayo ni mirefu. Kwa hiyo kwa nyingine, Pascal Wawa ni mchezaji wa mwisho ambaye Simba watakwenda kuachana naye katika dirisha dogo. Hakika ni mmoja wa wachezaji ambao wanatokea katika nchi ya Ivory Coast, lakini aliweza kuonyesha kiwango sawa sawia na jina lake lipo katika orodha ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili. Hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wanaondoka ni watano, tukienda kumwanzia Pape Ousmane Sakho, Duncan Nyoni, Pascal Wawa, Abdul Somadu na Jeremia Kisubi. Sasa katika orodha ya wachezaji wa kigeni hapo ukiangalia kuna Pape Ousmane Sakho, kuna Duncan Nyoni na Pascal Wawa. Sasa ikufikie tu ni kwamba klabu ya soka ya Simba kwa sasa imekamilisha sajili za wachezaji watatu wa kigeni na tutakwenda kuambia sajili hizo. Ifahamike mchezaji wa kwanza ambaye Simba wameweza kumsajili ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Moses Phiri. Moses Phiri anatokea katika klabu ya soka ya Zanaco iliyopo nchini Zambia. Ni mmoja wa wachezaji ambao ameonyesha kiwango safi sana akiwa na kikosi cha Zanaco. Kwa hiyo Simba wakati wanakwenda kucheza mchezo ule wa kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrows wakiwa Zambia, waliweza kufanya mazungumzo na uongozi wa Zanaco, kwa sababu ukiangalia Simba waliweza kupokelewa na Zanaco wakiwa katika nchi ya Zambia. Kwa hiyo wakaweza kupata nafasi ya kumsajili mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Moses Phiri, na muda wote kuanzia sasa tunavyoongea atatua nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha sajili yake na kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ukiwa mchezaji wa Moses Phiri, mchezaji wa pili ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka kutokea katika nchi ya Zambia, ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa katika nchi ya Morocco, ambapo kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya RS Berkane. Ndio hivyo, amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba na muda wote kuanzia sasa tunavyoongea ataweza kurejea nchini ili aweze kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kupitia kwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Abbas Salim Try Again aliweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba aliweza kupigiwa simu na Chama kuomba kurejea ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya kushindwa kuonyesha makali yake katika nchi ya Morocco. Hii ni kutokana na kushindwa kupewa sapoti na wachezaji wenzake, bila kusahau kwa upande mwingine Chama ameshindwa mazingira ya kule, ukiangalia hali ya hewa na vyakula haviendani naye. Kwa hiyo Chama naye atarejea katika nchi ya Tanzania kujiunga na miamba ya soka Simba Sports Club. Na mchezaji wa mwisho ambaye Simba Sports Club inavyosemekana kwamba wamekamilisha usajili wake ni kiungo mkabaji huyu ambaye atakwenda kusaidiana na viungo wengine kama Sadio Kanouté, Tadeo Lwanga ambaye kwa sasa tunaona amepata majeruhi. Kwa hiyo Simba Sports Club inayofahamika kwamba wamekamilisha usajili wa kiungo fundi kutokea Zesco United ambaye huyu ana umri mdogo sana, ana umri wa miaka 22, anafahamika kwa jina la Samuel Skaonga. Kwa hiyo Samuel Skaonga ni miongoni mwa wachezaji ambao katika dirisha hili dogo la usajili atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Bwana, hiyo ndio orodha ya wachezaji watatu ambao wamesajiliwa, tukianzia Samuel Skaonga, kiungo Clatous Chama na mchezaji mwingine ni Moses Phiri ambao tutakwenda kuwashuhudia katika dirisha dogo mara baada ya Simba kuachana na wachezaji hao watano ambao tumeenda kutajia: Pape Ousmane Sakho, mchezaji mwingine ni Duncan Nyoni, mchezaji mwingine ni Pascal Wawa, mchezaji mwingine Abdul Somadu, bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jeremia Kisubi ambaye kwa sasa anahusishwa kurejea Tanzania Prisons. Bwana, hebu dondosha maoni yako katika orodha wachezaji hao wanaondoka, ni nani anayeondoka then imekuuma? Tudondoshe maoni katika session ya comment hapo. Asante, bye bye.